Kadiri ninavyokumbuka kwenye tukio lile hakuwa offside.
Kwa dakika 72.
Dakika 72, yes. Mwamuzi pale alikosa msaada sahihi kutoka kwa mwamuzi msaidizi. Maana kwenye offside tunamtarajia zaidi line 2, line 1 kulingana na eneo husika.
Line 2. Kwa eneo lile line 2 ilibidi amsaidie.
Mwamuzi msaidizi alipaswa amsaidie vizuri Saad Mrope kwamba Blanco hapa tunaona wakati anapiga, ngoja
Kwa upande kule ni line 2, yes. Sure.
Yeah. Hapo ndo mpira unatoka.
uone, tazama, si unaona wakati mpira unatoka, sio tu kwamba labda ni very close, hakukuwa hata very close wala haikuwa very tight, ilikuwa umbali mrefu.
Sababu hapo wakati mpira unatoka, mguu wa Blanco ambao uko mbele upo sawa na mguu wa beki wa nyuma.
Yes, tazama mguu, yeah, sio sawa, Blanco yuko nyuma zaidi,
Yaani yes, manake
Yaani mguu wa Samuel Onditi uko mbele ya
yeah,
uko mbele.
mstari
iye mbele ya mstari kabisa wa 18.
wa
Yeah.
Blanco hata kwenye 18 hajaingia.
18 wakati Blanco hajaingia.
Hajaingia.
Umeshaona? Kwa hiyo wala haina cha kupepesa pepesa. Tazama anayepaswa kutoa ishara hiyo, lakini naye kuinua, mimi sikuona labda
Na nadhani pia hapo hapo pia kwenye
Hapo kwa mwamuzi umegundua position excellent.
hapo pia kwa mwamuzi nimegundua kwa sababu hebu rudisha, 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 rudisha.
yeah.
Keni, nimekupata
Hebu rudisha.
Yeah.
Yeah.
position ya mwamuzi Rama.
Yeah.
Mwamuzi upepo si ulikata, ila wale walimzidi.
You excellent.
Kwa maana yake ndio maana aliona tofauti. Yaani positioning yake
Unajua kwa sababu gani, Keni?
Yeah.
lazima aone vile.
Unajua kwa nini? Mwamuzi wa pembeni yule assistant number 2.
Line 2.
Unajua mara nyingi anakimbia na kibendera chake usawa wa mchezaji
Hapo. Umeona hapo? Hapo.
Hata kuinua hajainua kule nani.
wa pili kutoka mwisho.
In short aliachwa. Kwa hiyo hakuweza kuona usahihi.
Ngoja waigandishe pale, kuna sehemu ambayo hapo mtazame mwamuzi hapo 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 Keni, hapo hapo kabla hata mpira hujatoka.
Hebu mtozi subiri kwanza. Hapo wakati mpira unatoka. Hebu sogeza mbele kidogo, sorry, sogeza mbele kidogo kidogo. Wakati mpira unatoka. Subiri kwanza, wakati mpira unatoka hapo. Hapo sasa.
Hapo.
Unaona alichokifanya Abdalla Mfuko ndo anakimbia na Honier Blanco. Mwamuzi alikuwa sawa na Abdalla Mfuko, lakini Samuel Onditi alikuwa mbele zaidi yao. Pale unaiona vizuri.
Yeah, yeah.
Mwangalie mwamuzi wa akiba, amini mwamuzi msaidizi namba 2 yuko usawa wa Abdalla Mfuko ambao ndo yuko karibu na Honier Blanco.
Msaidizi.
Samuel Onditi amewazidi wote. Sasa mwamuzi mara nyingi anamtazama yule ambaye yuko sawa naye, hasa mlinzi wa pili kutoka mwisho,
Wote.
Yes.
second last defender.
Na baada ya kureceive ndo akaachwa zaidi.
Yeah.
Kwa ilikuwa ngumu kwake kuona mstari sahihi wa offside ni upi.
Kabisa. Labda kumuona Samuel Onditi.
Kwa hiyo kabila akakurupuka kabuni.
Kwa sababu alikuwa ashaachwa sasa.
Manake.
Kwa hiyo hukumu aliyoitoa ni kwa kumtazama Abdalla Mfuko na sio kumtazama Samuel Onditi, ambao Onditi ndo anaonekana kuiua kabisa offside.
Offside.
Yeah.
Lakini kwa kumtazama Abdalla Mfuko, kama Onditi angekuwa huku mbele, hapa ilikuwa clear offside.
Yeah. Na kwa faida ya watazamaji wako, kwa nini tunasema hivyo?
Yes.
Ni kwamba offside simple tu, ni kwamba mchezaji unayeshambulia, yeah, uwe wewe mbele zaidi ya vyote, mpira na second last na mtu wa pili wa mwisho katika timu inayozuia.
Mtu wa pili kutoka mwisho kwa
Yes.
Tena katika nusu ya mpinzani.
timu inayozuia.
Na katika nusu ya uwanja tuseme
Na wakati huo iwe ni wakati ambao mpira unatoka, ule ambao wewe unaufuata kwenda kunufaika nao, ambao ndo tukio hilo
Course.
haswa.
Msindo anapiga.
Kwa hiyo hapa ndo maana tunasema kwa faida tu watazamaji wako kwamba Blanco hakuwa offside. Sababu kama alichosema Muro kana kwamba pengine huyu mwamuzi msaidizi alikuwa anamlinganisha na nani? Na
Mfuko.
Yeah, aliachwa alikuwa nyuma.
Mfuko. Badala ya Onditi ambaye yeye hapa huyu ndio wa pili kutoka mwisho, kwa sababu baada ya golikipa Chalamanda huyu ndo wa pili.
Kutoka mwisho. Chalamanda, yes.
Kwa hiyo hapa hakuwa offside. Hii ilipaswa kuwa bao zuri tu.
Kwa wote wawili mmeconclude hivyo kwamba haikupaswa kuwa offside.
Yeah.
Ni ilipaswa kuwa bao halali kabisa la Honier Blanco, maanake kwa muktadha huo Azam walikuwa wanapaswa kuwa na bao la ziada kwenye mchezo huu.
Yeah.